Takbir.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman tatawaa khairu fa huwa khairun lah, na mwenye kufanya kheri kwa ajili ya nafsi yake basi ni bora kwake. Wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na huku kufunga ni bora kwenu mkiwa mnajua. Na huu mwezi wa Ramadhani ambao tulioambiwa sisi tufunge ndiye mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani ili iwe mwongozo kwa watu. Qala Allahu ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Anasema Allah, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhan ambao mlioambiwa mfunge ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'an, hudan linnas, ili iwe mwongozo kwa watu, wa bainati min alhuda walfurqan, na hoja zilizo wazi ya uongozi na upambanuzi, wa baina ya haki na batil.
Takbir.
Faman shahida minkum shahra falyasumu, na anasema Allah mwenye kuwa katika mji falyasumu, basi anatakiwa afunge. Ila akasema tena, akarudia tena kusema faman tatawaa khairu fahuwa khairun lah. Allah akarudia tena kusema na mwenye kuwa mgonjwa au ni msafiri, faiddatu min ayyam ukhar, basi anatakiwa ale, ila anatakiwa atimize hesabu kwa siku nyingine, siku ambayo siyo mwezi wa Ramadhani. Na ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kukutana naye baada ya umauti na kufufuliwa, kwani umauti ni wajibu kwa kila kiumbe. Qala Allahu ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema Allah ametukuka yule ambaye mwenye kumiliki ufalme kwa mikono yake na yeye ni muweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye ameumba umauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kuwapeni mtihani kwenu nani mwenye vitendo vizuri. Wa huwa al-azizul ghafur, yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia maisha mafupi ya kuishi hapa duniani. Lengo ni sisi tujitengenezee maisha marefu baada ya kufa. Na mtu atakapokufa, kila kaburi atakalopelekwa huenda ikawa ni jengo katika majengo ya watu wa peponi, au huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni. Kila inategemea na yeye aliishi vipi katika ardhi hii. Kama aliishi kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mambo yake yatakuwa mazuri hapa kaburini mpaka akhira. Kama aliishi kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mambo yake yatakuwa mabaya hapa kaburini mpaka akhira. Na ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa amana, ametupa Qur'ani, na Qur'ani ambayo ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Kwani Allah amesema, inna aradna al-amanata ala as-samawat wal-ardi wal-jibali, hakika hii amana tulipeleka
Ndio.